Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Na Azam. Matokeo yametokea sare, labda unazungumzaje mchezo huu?
Mchezo ulikuwa ni mgumu, afu ulikuwa ni wa kimbinu, wa kuviziana. Ni mchezo ambao niliona zaidi kwenye mbinu kwamba walimu kila mmoja alikuwa anajaribu kuweka mbinu zake ambazo tunaona zinamfaa. Kipindi cha kwanza Simba alijitahidi sana alivyokuwa anakwenda kushambulia, wakapata chances nyingi, lakini usajili wa golikipa Kigonyo huyu kutoka Uganda angalau kuliwapa nafasi ya Azam kuendelea kupambana, kwa maana ya kwamba nafasi ambazo Simba alizipata nyingi kama zingetumika vyema, nadhani kipindi cha pili ingekuwa mzigo mkubwa, na kama Azam wangefanya mistake kipindi cha kwanza, kama Azam wangekuwa na golikipa ambaye si huyu ambaye wanaye, Azam alikuwa anafungwa magoli mengi, ilikuwa ni kipigo cha fedhea sana. Lakini yule golikipa alijitahidi. Kipindi cha pili mwalimu Lwandamina ni mzoefu, anajua, amefundisha muda mrefu, ametambua walikuwa wanakosa kitu gani. Amekuja amefanya mabadiliko, ameingiza kiungo mkabaji ambaye ni Mudathiri, ameingiza kiungo mwingine ambaye ni mchezeshaji ambaye ni Aya Zaidi. Magoli yote unayoiona amefungwa kipindi cha pili, aidha alianzia kwao ama wao walitengeneza setup ya ile goli kwenda magoli kwenda kupatikana. Goli la kwanza pasi imeanza kwa Mudathir, imeenda kwa Aya Zaidi, kapiga through pass, ameenda kufunga huyu bwana mdogo Idinado. Unaweza kuona kwa namna ambavyo mwalimu aliweza kugundua kipindi cha kwanza, Shwaboy pamoja na Niyonzima hawakuwa na maelewano mazuri. Yaani ni ndoa ambayo ilikuwa na migogoro sana. Shwaboy akienda juu kushambulia, kurudi kuja kukaba ilikuwa inampa wakati mgumu. Kwa hiyo mwalimu akafanya mabadiliko ya holding midfielder wawili akapata matokeo. Kwa hiyo nadhani Lwandamina ndo kipindi cha pili amekuja kuchukua. Kipindi chake cha kwanza kilikuwa ni kwa upande wa kocha wa Simba Darosa, lakini kipindi cha pili Lwandamina ameonyesha uzoefu na kwamba yeye ni mtu ambaye anaifahamu ligi ya Tanzania na anafahamu wachezaji wa Tanzania na matakwa ya Azam itajini kipindi cha pili.
Na labda upande wa Simba inaenda kucheza mashindano ya kimataifa, mmeona namna defense ilivyo na hasa
Ovyo ovyo ovyo. Hasa kwenye upande wa Tshabalala alijitahidi kushambulia akasahau kwenye kudefend. Kuna mechi Tshabalala alicheza dhidi ya Yanga, alidefend kwa nidhamu ya hali ya juu. Nadhani ni kitu ambacho anapaswa kuendelea kujikumbusha zaidi. Kudefend kwa beki ndio jambo la kwanza zaidi kuliko kushambulia. Leo walikuwa wanapanda sana, Idinado alikuwa free, alikuwa anaingia ule upande wa pembeni pia. Huyu Lianga naye alipata wakati mrahisi zaidi kukimbia kuingia kwenye box. Nadhani defensive mentality ya wachezaji wa Simba leo walikuwa open sana, na kimataifa sitegemei kama atacheza hivyo, na kama atacheza hivyo watarajie kipigo cha fedhea, kwa sababu wanakwenda kucheza na timu ambazo zina uzoefu, zinajua kutumia makosa, na wanakwenda kukutana na walimu ambao wanajua ni wajanja kimbinu, wa wachezaji ambao wana uwezo kuliko Lwandamina, kuliko Azam. Kwa hiyo wanapaswa kuwa makini sana katika mentality ya kudefend kuliko walivyocheza leo,
Na upande wa ushambuliaji pia anacheza Meddie Kagere na Miquissone na wengine, labda hiyo nayo safu ya ushambuliaji mmeona.
Kipa alikuwa makini, si walaumu sana washambuliaji wa Simba. Kipa alikuwa makini. Agrey Morris alikuwa mzoefu, anatambua kitu gani kifanyike. Azam alicheza kwa tahadhari ya juu, mabeki wake wote Kangwa pamoja na Wadada muda mwingi walikuwa wako katika eneo lao, ndio maana ilikuwa inawapa wakati mgumu sana Simba kuattack mara kwa mara, lakini pia kama nilivyosema, kipa alikuwa imara. Kwa hiyo siwalaumu sana washambuliaji wa Simba, walikutana tuna mtihani ambao obvious ulikuwa ni mgumu.
Mechi mbili zilizopita Morrison alicheza kwa kiwango cha juu sana na watu wakapata majina mengi mengi, labda leo performance yake ilikuwaje?
Alikuwa anajaribisha panga kwenye mgomba, zilikuwa ni mechi za kirafiki by the way. Of course mechi ya iliyopita ya Dodoma sawa, aliperform, lakini alikuwa anafanya makosa mengi sana. Kama uligundua, alifunga ndio, aliassist ndio, lakini kuna makosa alikuwa akiyafanya. Simlaumu sana by the way. Bado yuko under pressure. Mechi ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni mechi kubwa, kwa sababu si yeye pekee ambaye hakuperform katika mechi hii, katika kile kitu ambacho watu walitarajia akifanya. Hata Chama hakuperform. Kwa hiyo naye simlaumu. Kwa mchezaji mmoja mmoja siwezi kuwalaumu sana Simba. Nadhani mbinu ndo zilikuwa zimewazidi Simba, kwa maana ya mwalimu Darosa alishindwa kuja na mbinu mbadala kipindi cha pili, kwa namna gani hawezi kupenya lango la Azam.
Okay. Man of the match leo kwa mechi ya leo
Idinado katengeneza goli, Kamsumbua sana Tshabalala, alikuwa anajiamini, kafunga goli zuri. Obvious ndio kaamua matokeo ya Azam kwa leo. Kwangu mimi nadhani yeye ndio alikuwa mchezaji bora, lakini pia ukiniambia mchezaji bora namba 2 ni goalkeeper wa Azam ambaye alifanya saves nyingi, kafunga magoli mengi, lakini magoli mazuri. Kwa mfano goli la Miquissone was wonderful. Kwa hiyo bado mimi naamini Dinado aliperform kwa kiasi kikubwa.
Twende kwenye Azam. Azam walikuwa pia hawako vizuri sana, lakini leo wamecheza na timu wanasema timu bora inasio na kikosi kipana Simba Sports, na wametoka matokeo ya 2-2. Labda unaipa nafasi gani ya Azam FC pamoja na kocha wao?
Wana kocha mzuri kwa kipindi cha pili, namna alivyofanya it was fantastic. Wana makosa madogo madogo ambayo yamekuwa akiyafanya. Kurejea kwa Prince Dube kumuongeza nguvu, na Prince Dube ni mchezaji ambaye anajiongeza baada ya kugundua eneo la katikati lilikuwa lina shimo. Ulimwona muda mwingi alikuwa anakuja kuja kusaidia, alikuwa anakuja kudefend, alikuwa anakuja kuchukua mipira na kwenda kuattack. Baada ya kugundua maelewano baina ya Mudathir, I mean baina ya Alinionzima na Shoboy hayakuwa elewani, akaja kuwa msuluhishi na of course alijitahidi na alifanikiwa kulifanya hilo. Kwa hiyo naweza nikasema Azam bado wana safari ndefu ya kuhakikisha wanaweza wakapata nafasi ya kwenda kupigania ubingwa, lakini siwapi nafasi kwa kiasi hicho. Bado Simba na Azam ndio timu ambazo zinazipa nafasi ya kupigania ubingwa.
Nani, Simba na Azam au
Simba na Yanga, kumradhi, Simba na Yanga. Azam bado siwaoni. Azam nadhani wanapaswa kuwaza zaidi kuhusu kesho, sio sasa. Kwa msimu huu nadhani wapambane kubaki nafasi ya tatu, ya pili ikiwezekana, ubingwa ikiwezekana, lakini wa maintain kubakia katika zile nafasi za juu angalau kufanya vizuri katika mashindano ya FA ili kushiriki mataifa katika msimu unaokuja.
neno lako kwa Simba ambayo inaenda kushiriki mashindano ya kimataifa wiki ijayo, wanaenda kucheza na AS Vita, labda unawapa ushauri gani?
Wanakumbuka kilichowakuta, wawe makini.
Makini.
Wanakumbuka kilichowakuta msimu ule uliopita ule. Nchi wanazokwenda ndo zile zilizopita. Walipita Kongo, walipita Misri. Wawe makini sana kwa sababu unajua ukipita katika njia ukajua kuna mbwa, lazima uwe makini, usipite tu kiholela holela. Asante.
Asante sana.
Haya.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.